Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika ibada ya kuuaga mwili wa aliyekuwa mwanachama wa Chadema pamoja na mwanazuoni Profesa Mwesiga Baregu katika kanisa la KKKT Kunduchi jijini Dar es Salaam. Katika ibada hiyo Mbowe alipata nafasi ya kuzungumza ambapo amemzungumzia marehemu Baregu kama mtu ambaye asiyekata tamaa. Lakini mbali na hilo pia Mbowe akagusia jinsi Profesa Baregu ambavyo aliweza kukataa kugombea nafasi ya urais kupitia Chadema mwaka 2005.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimiwa sana wachungaji wetu, wapendwa sana familia yote ya Profesa Mwesiga Baregu, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, poleni sana. Nafikiri wote tumeona tumepewa muda mfupi tuzungumze, na nachoogopa ni kuambiwa muda wako umekwisha. Kwa hiyo nitazungumza kwa kifupi sana. Namshukuru Mungu kwamba leo tumejumuika pamoja kuhitimisha safari ya maisha ya mwanazuoni, mwanasiasa, baba na mlezi na mwalimu wa wengi. Profesa hakufundisha watu kwenye vyuo vikuu peke yake. Alifundisha watu kwa matendo, kwa nafasi mbalimbali alizotumikia kama kiongozi wa kisiasa. Mwaka 2003 nilimfuata Profesa Mwesiga Baregu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ofisini kwake, nikimshawishi ajiunge na chama cha Chadema. Akaniambia, Bwana Mbowe, nilishakuwa mwanasiasa kwenye vyama vingine vya upinzani. Kwa sababu unazozijua mimi sikuendelea sana, nikarudi kwenye taaluma. Kwa nini unataka kunirudisha tena kwenye vyama vya siasa? Nikamwambia Profesa, ni kwa sababu tunafikiri kuna ombwe linalohitaji kujazwa na wanazuoni kama wewe na wenzako wengine wengi. Kwa hiyo tunaomba msiache wajibu wa siasa, kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha yetu. Akaniambia, nikija Chadema nitakuja kufanya kazi gani? Nikamwambia, utakuja kutusaidia na kutushauri kwenye kamati kuu ya chama namna bora ya kukiendesha chama na kujenga mahusiano mazuri ndani na nje ya mipaka ya nchi. Akaniambia nipe muda nifikirie. Ukapita miezi 6, nikamrudia tena, Profesa, umeshafanya maamuzi? Mwaka 2004 akaniambia, sasa nimefanya maamuzi, naweza nikaingia Chadema. Kwa hapo ndipo alipoingia rasmi katika chama chetu cha Chadema, na mapema kabisa nikamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, kwa sababu nilitambua uwezo mkubwa sana aliokuwa nao Profesa Mwesiga Baregu. Baada ya kumteua mjumbe wa kamati kuu, nikamwomba awe mshauri wa kisiasa. Akaniambia, siwezi kushauri kabla sijajiridhisha kwamba nayemshauri si mjinga. Akaniambia, ukimshauri mjinga akafanya mambo ya kijinga na wewe ni mshauri wake, unaonekana wewe ni mjinga kuliko unayemshauri. Kwa hiyo akaniambia, naomba nipe muda kidogo nitafakari nione kama kweli naweza kukushauri. Sasa akaniambia, Profesa, umenitukana. Akaniambia, sijakutukana, wewe endelea tu, tutajua kama ni unafaa kushauriwa ama hufai kushauriwa. Baada ya muda mfupi, miezi kadhaa, akaniambia, nafikiri naweza kuwa mshauri wako. Kwa hiyo akawa mwalimu wetu mzuri sana na alikuwa ni nguzo yetu kubwa sana katika chama chetu. Labda ili moja tu nilieleze. Miongoni mwa ushauri wa kwanza kabisa ambayo alitupa Profesa Baregu kwenye kamati kuu ya chama Alituambia chama cha siasa ili kiweze kukua lazima kionekane, na miongoni mwa wajibu mkubwa wa chama cha siasa ili kiweze kukua ni kuwafikia watu na kuwafahamisha watu kinasimamia misingi gani. Akasema, nashauri chama hiki mwaka 2005 kisiache kuwa na mgombea wa urais ili kiweze kujipambanua hata kama chama hakijawa tayari. Sisi tulipokea wazo lake kwa mikono miwili na tukafikiri kwa mazingira yetu ya wakati ule Profesa Baregu alistahili kuwa mgombea wetu wa urais. Tukakaa kamati kuu, tukakubaliana na yeye akakubali kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema mwaka 2005. Tukafurahi sana, tukajua sasa tumepata mgombea mzuri, makini, mahiri. Tukaita kikao cha wahariri wa habari kesho yake saa 5 ili kumtangaza profesa rasmi kama mgombea wetu wa urais. Kesho yake asubuhi saa 12, wakati tunajiandaa sasa kwenda kumtangaza rasmi mgombea wetu wa urais, akanipigia simu katibu mkuu Dr. Slaa, anambia, mwenyekiti, profesa amenipigia simu, ameniambia tumemsababishia ugomvi mkubwa nyumbani. Nikawasiliana na Dr. Slaa, tunamtafuta Profesa Baregu. Akaniambia maneno haya anayoyazungumza, Mheshimiwa Mbowe, umenisababishia COSOVO nyumbani, mama na watoto hatuelewani. Sasa hajawahi kutupeleka kwa mama, mama atueleze kilitokea nini mama, baba akabadilisha mawazo. Tukambembeleza kwa masaa kadhaa, akasema haiwezekani, familia yangu ni bora kuliko chama cha siasa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaheshimu uamuzi ule. Sina muda wa kutosha kueleza